Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu yaguse mara moja, kisha itatokea kengele, nayo iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Beki wakati wa Simba Sports Club Paschal Wawa ataikosa mechi ya marudiano ya robo fainali dhidi ya TP Mazembe huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kutakiwa kukaa nje ya uwanja kwa muda usiopungua wiki moja. Wawa aliumia dakika 5 katika mchezo wa awali uliofanyika jijini Dar es Salaam, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa suluhu na nafasi yake kuchukuliwa na Juuko Murshidi. Akizungumzia afya yake, Paschal Wawa alisema kuwa amefanya vipimo na ameambiwa atakuwa nje kwa muda usiopungua wiki moja. Alisema kuwa nitakuwa nje ya uwanja kwa muda usiopungua wiki moja, ambapo natakiwa kupumzika bila kufanya mazoezi yoyote. Nimefanya vipimo, ni nyama za paja zimeachia ambazo nimeshaanza tiba yake, lakini daktari ameniambia nikae nje ya uwanja kwa muda usiopungua wiki moja, nipumzike sana bila kufanya mazoezi. Baada ya hapo nitarudi tena hospitali ili kuangalia vipimo vingine kama nitaweza kuanza mazoezi mepesi au nibaki tena nje. Kwangu nashukuru naendelea vizuri, tofauti na siku ya kwanza maumivu yamepungua, ndio maana nimefika mpaka kuona mazoezi ya wenzangu. Sitakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitakwenda Kongo, kwani bado nitakuwa nje ya uwanja, ingawa malengo yangu nitamani sana mechi hiyo kutoa mchango kwa timu yangu kupata kile ambacho tumekipanga. Mwisho niwatakie kila la heri wenzangu katika mechi ya Mazembe, lakini pia nashukuru maendeleo yangu yanazidi kuwa mazuri kila siku, alisema Paschal Wawa. Naye daktari wa Simba Sports Club Dr. Yasin Gembe amethibitisha kuwa beki huyo wa klabu ya Simba Paschal Wawa ataukosa mchezo wa mkondo wa pili wa robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya TP Mazembe ambao utafanyika Jumamosi ya Aprili 13 Lubumbashi, DR Congo. Dr. Yasin Gembe amesema vipimo vya MRI vinaonyesha hajaumia sana na atakuwa nje ya uwanja kwa muda wa wiki moja na anaweza kujiunga na kikosi baada ya kurejea kutoka nchini Kongo. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.